Baadhi ya wakazi wa Rabai wameandamana wakilalamikia kukosa maji safi ya kunywa kwa kipindi cha mwezi mmoja. Wakazi hao wenye hasira walielekea katika afisi za kampuni ya maji Kimawasco wakidai usimamizi huo umekosa kuwajibika. Hata hivyo, mhandisi wa Kimawasco Gona Mwembe amesema changamoto hiyo inatokana na deni la Kenya Power na pia mabomba ya bwawa la Mzima kupasuka mara kwa mara.
Hapo nyuma kidogo kulikuwa mambo na rationing, maji yalikuwa yanapatikana kama mara tatu kwa wiki. Ni kitu gani ambacho kimetokea kufikia sasa hivi? Sasa hivi maji imekuwa yamepotea kabisa.
Kwa nini tunalipa bili za maji mifereji yetu kila mwezi? Tunaletewa bili za maji na hakuna maji miezi, miaka, maeneo mengine hata mita zimekatika kabisa, pipe zimekatika kabisa. So kwa nini hatuna maji?
Umetuambia kwamba maji Mazeras ina rationing, na mimi naona watu wakitoka Kasarani under 18 kule chini wakija maji upande wa juu hii line ya highway na in the same area ya Mazeras. Itakuwaje mpe maji line moja for more than 3 weeks, mkimfungia line nyingine more than 3 weeks?